Mungu Mfalme Zumaridi.
Basi ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2019, maombi ya awamu ya tatu siku ya Jumatano kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 8 mchana, maombi ya kutakasa dunia nzima na kuitoa katika mikono ya shetani na kuvunja maagano ambayo walioyafunga watumishi wa Mungu wakina Stephen Charles Kanumba. Nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi baba yangu kwa neema na rehema zake, hata kwa kuweza kunionyesha haya wakati tulipokuwa katikati ya maombi ya vita ya kutakasa dunia. Tulianza kama kawaida, tunapokuwa tunaanza maombi kama kawaida kabisa, tunaanza kwa kuabudu. Tulianza kwa kuabudu kwanza. Wakati tunaabudu, nilipata neema katika ulimwengu wa roho kuona zilikuwa zikipita ndege nyingi sana huku angani, na hizo ndege zilikuwa ni za kivita, huku zimesheheni silaha nyingi sana za ajabu, vile vile mabomu, mizinga, moto zilikuwa zinamwaga. Vile vile kulikuwa kuna ving'ola vingi sana ambavyo vilikuwa vinapiga wakati tunaendelea kuabudu sana, shuhudia katika ulimwengu wa roho. Yaani ving'ola vilikuwa vinazunguka ni vu vu vu, yaani kila kona duniani kote. Yaani hapo vinaashiria hali ya hatari kuendelea kuitakasa dunia. Basi baada ya hizo ndege kuzishuhudia zikiwa zinazunguka zinaachilia mabomu pamoja na makombora na mizinga duniani kote, niliendelea kuabudu kwa muda mrefu, nikapata neema ya kumuona Mfalme Zumaridi akiwa katika umbo la ajabu sana, na hilo umbo lilikuwa linatisha, yani ni mitambo ya ajabu, na hiyo mitambo imesheheni silaha za kila aina, ambazo hizo silaha ndizo Mfalme Zumaridi anazokuwa anatukabidhi tunapokuwa tuko vitani. Na hilo umbo la Mfalme Zumaridi ambalo anakuwa nalo, ambalo tunakuwa katika vita, hilo umbo ni kubwa sana, ambalo hilo umbo ndilo analokuwa anajigawa ndani yetu, na sisi tunakuwa tunabadilika, tunakuwa katika umbo lake. Lakini vile vile sisi umbo ambao tunakuwa tuko nalo haliwezi likalingana na Mfalme Zumaridi, kwani Mfalme Zumaridi linakuwa ni kubwa sana lile umbo, yaani kana kwamba hii dunia yote jinsi ilivyo kubwa inaweza ikaingia ndani ya lile limtambo na ikapelea jinsi tunavyokuwa tunaona lile umbo ambalo Mfalme Zumaridi analokuwa nalo katika vita. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi anajigawa ndani yetu, hapo hapo tunabadilika. Tukishabadilika kuwa na ile limtambo, lile limtambo ndilo linaanza kuvuta sasa. Vile unavyosikia kwamba kamata wachawi, kamata wakuanga, yaani Mfalme Zumaridi akasema kwamba hakuna mtu yoyote yule duniani ambaye ana uwezo wa kumuita mchawi na akasogea au mganga, kwa sababu yule mtu anakuwa na nguvu kubwa sana ya kichawi. Akasema kwamba na ndio maana mimi nakuwa najigawa ndani yenu, ile mitambo ambayo inakuwa ni mimi mwenyewe Mungu ndio inayokuwa inawavuta wale watu. Kwa hiyo mnapokuwa mnawavuta wale, mnakuwa ni mimi mwenyewe Mungu ndiye ninayekuwa nawavuta. Basi uliendelea kuwavuta wachawi, waganga, wachungaji wanaotumia nguvu za giza. Nilimwona Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho akiwa katika umbo hilo hilo kubwa la kushangaza la kivita. Vile vile aliinama tena mbele yetu baada ya kuwa amevuta sana kwa muda mrefu kupitia ile mitambo, aliinama mbele yetu kwa wana maombi yote. Baada ya hapo tulijikuta wana maombi yote tumepanda katika mgongo wa Mfalme Zumaridi, yeye akiwa katika lile umbo la vyuma la mitambo mikubwa sana la aina ajabu, na sisi vile vile tukawa amejigawa ndani yetu, tukawa katika ile mitambo, akawa ameinama, tukawa tumedandia katikati ya mgongo wake kwa pamoja, na ndiye akawa na yeye ndiye aliyekuwa anavuta hao wachawi na wachungaji. Wakati tunaendelea kuvuta tukiwa katika mgongo wake, mimi nilianza kusogezewa mbele yangu wanafunzi wote wa dunia nzima. Yaani walisogezwa kwa kasi ya ajabu, yani kama vile ni sumaku iliwavuta sha wote dunia nzima wakawa wamesogea wakiwa wengi sana, wa aina ya tofauti tofauti, wazungu, wa China, Waarabu, wote wa dunia nzima wakawa wamesogea. Waliposogea vile vile wakawa wamesogezwa na walimu wote wa dunia nzima, yani mwalimu kama mwalimu, wote wa dunia nzima, wazungu, Waarabu, wa China, kabila zote, rangi zote, wa aina zote, wakawa wamesogezwa mbele yangu. Walipokuwa wamesogea mbele yangu wanafunzi wote wa dunia nzima, ya awali, msingi, sekondari, vyuo pamoja na majengo. Vile vile Mfalme Zumaridi alipomsogezea watu, alisogezea na majengo ya shule zote kuanzia elimu ya awali mpaka chuo. Vile vile alinisogezea mahospitali yote akayasogeza mbele yangu. Yalikuwa ni mengi sana ya ajabu. Hebu tathmini kwanza dunia jinsi ilivyo kubwa. Sasa Mfalme Zumaridi, yani ni vitu vya ajabu anavyokuwa anavifanya mpaka wewe mwenyewe unakuwa unasema ni kitu gani hichi mfalme ambacho unakifanya? Yani ni namna ya ajabu vile vitu vinasogea. Vilivyosogea sasa vikakaa mbele yangu hivi. Mfalme Zumaridi baada ya kuwa amemaliza kusogeza, alianza kuniambia katika ulimwengu wa roho. Alianza kuniambia katika mashule unayoyaona pamoja na wanafunzi, wewe unaona ni watu kweli?
Baada ya kuniambia hivyo nikaanza kutazama, kwa sababu ukiwa katika vita yeye mpaka ndiye akwambie. Akishakwambia kitu hapo anakuambia tazama. Unapokuwa unatazama hivi sasa, mimi nikaanza kuona yale majengo sio majengo, wanafunzi sio wanafunzi, yani ni watu wa ajabu ajabu, wanatisha. Wengine hawana macho, wengine masikio hakuna, wengine yani ovyo ovyo, yani kama mazombi, yani yanayokuwa katika ile shule. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba kama jinsi unavyokuwa unaona huko duniani, wanafunzi wengine wanakuwa ni vipofu, wengine wanakuwa masikio kama ulivyoona masikio hakuna, hawasikii, wengine wanakuwa watukutu. Akaniambia kwamba chanzo chake ni hichi hapa, kuna maagano yaliyofungwa kupitia hawa watoto ambao wanasoma huko shuleni duniani. Nyie mnawaona ni watu na walimu ambao wanakuwa wanafundisha, nyie mnawaona ni watu, lakini sio watu. Shetani aliweza kufunga maagano makubwa sana juu ya elimu, na akaangalia sekta ambayo inaweza ikawakusanya watu wengi sana na kuweza kuwashusha kuzimu ni ipi? Ndio akaona sekta ya elimu akaweza kuwashusha huku kuzimu, akasema kuna maagano makubwa sana. Na vile vile akaendelea kuniambia katika hizo shule sio watu wa kawaida, ni vile vile ni misukule, wanyama na hata walimu sio bali ni majitu ya ajabu ajabu, mengine mazombi. Akaniambia na ndivyo ilivyo, nafsi zao huko duniani hazipo, hawapo kabisa, wako huku chini kuzimu. Ndio maana kuna baadhi ya wanafunzi ni wakorofi, watukutu, wajeuri, hawaelewi chochote kile, wanapigana na wenzao. Wengine walimu wameshahangaika sana kuwafundisha, lakini wanakuwa hawaelewi, kwani sio wao. Ndio hii kazi ambayo nimekuja kuifanya kwa siku ya leo, ili niweze kuwakomboa wanafunzi wote dunia nzima, walimu wote dunia nzima, niwatoe katika mikono ya shetani na niwarudishe katika mikono yangu mimi Mungu. Kwani mimi Mungu nimekuja kuwakomboa wanadamu wote ili waweze kuwa huru. Sihitaji shetani aweze kumiliki mwanadamu wa aina yoyote ile. Nimeijilia dunia yangu, nimeijilia dunia yangu, na huu ndio ukombozi wa wanadamu wote dunia nzima, wakawe huru, na elimu yangu mimi Mungu niiweke ndani yao iweze kuwasaidia. Baada ya Mfalme Zumaridi kumaliza kunipa hayo maelezo, baada ya kumaliza aliniambia moja kwa moja tushuke mpaka kuzimu ya chini, kwa sababu muda huo ananiambia tulikuwa kuzimu, lakini vile vile niambia tushuke chini kabisa kuzimu moja kwa moja. Mfalme Zumaridi tulishuka naye moja, yani kwa namna ya ajabu, kama vile mshale, yani roho inavyosafiri safiri kwa namna ya ajabu sana. Yani akishamaliza, na kama unapokuwa unaona vita kibinadamu jinsi wanapokuwa wako busy, ndivyo Mfalme Zumaridi anapokuwa yuko busy. Akishamaliza kupa tu maelekezo moja kwa moja, anakuambia tuondoke, na hapo hapo hakuna kuchukua muda wala masaa, moja kwa moja mnachomoka na mnaondoka moja kwa moja. Tulishuka mpaka kuzimu ya chini kabisa katika ulimwengu wa roho. Tulipofika tulikuta kuna wanafunzi wengi sana pamoja na walimu. Mfalme Zumaridi akasema hili ni agano shetani alilolifunga juu ya walimu na wanafunzi. Baada ya kumaliza kunieleza, aliamuru sasa majeshi. Majeshi yalikuwa ni mengi. Vile vile majeshi ya kishetani yalikuwa yamejipanga. Kwani unaposikia kwamba vita inakuwa na namna mbili, majeshi ya Mungu na ya shetani. Kwa hiyo huku duniani wakati Mfalme Zumaridi mizinga ilipokuwa anapiga mizinga kutoka kwenye ndege, na kule tayari shetani alikuwa ameshawaandaa watu wake tayari kwa habari ya vita. Hapo hapo Mfalme Zumaridi aliamuru makerubi, aliamuru mitambo mikubwa ya ajabu ilishuka, na sikujua imeshuka kutoka wapi. Baada ya hapo sasa, Mfalme Zumaridi kitu alichoanza kukifanya, alianza kuchimbua maagano yaliyofungwa juu ya wanafunzi kupitia elimu, walimu. Akasema nimekuja kutakasa dunia. Alianza kubinua maagano yote kupitia elimu, kupitia walimu. Alikuwa anachimbua, na hilo limtambo lake lina uwezo wa kuchimbua kutoka hapa, yani hilo likijiko ambalo alikuwa analitumia, hilo limtambo ambalo ndio yeye mwenyewe linaweza likachimbua kutoka hapa mpaka hata Marekani, linabinua. Yani likiingiza hapa unaiona Marekani ile tena, na yenyewe nayo inachimbuliwa. Yanayochimbuliwa sasa ni yale makafara ambayo yalikuwa yanatolewa enzi na enzi juu ya elimu, kwa watu waendelee kupata ile elimu ya kishetani kwa habari ya kuingia darasani. Basi Mfalme Zumaridi endelee na ile eneo kuchimbua. Alianza kuchimbua majengo ambayo unayaona ndio shule huku duniani. Alianza kuteketeza kafara ni nyingi sana za ajabu. Jamani watumishi wa Mungu, kitu chochote kile ambacho unakiona huku duniani kinaendelea kwa kasi.
Kuna siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Tumuogope Mfalme Zumaridi na tumheshimu. Yaani kunakuwa kuna kafara, sadaka za ajabu. Sio sadaka bora isikia kwamba mtu aenda kwa mganga akatoa kuku, hapana. Ni sadaka kubwa za ajabu, damu zimemwagika nyingi, watu wanalia, wanateseka kule kutokana na jinsi shetani anavyokuwa anawateketeza watu kupitia zile sadaka. Unaona tu mfano jengo limeanguka huku wanafunzi wamefiamo, moja kwa moja ni kule, ile damu inaenda kule chini kuendeleza agano lile la elimu. Shule imeungua au mwanafunzi alikuwa ameenda wapi akawa mpata ajali, yaani moja kwa moja yule mwanafunzi anaenda kule chini, yani kutekeleza lile agano.
Ameanguka, amekufa ghafla.
Ameanguka amekufa ghafla, moja kwa moja. Na yule anapoenda kule chini, ile nafsi inaendelea kuwavuta wengine huku duniani, huku duniani inaendelea kuwavuta, inaendelea kuwavuta. Mfalme Zumaridi alipomaliza kubinua kwa kugeuza wale wanafunzi, alianza sasa kuwabadilisha wale wanafunzi katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anawatoa yale madude ya ajabu huku duniani, na hapo si anakuwa anachimbua kule chini kuzimu, moja kwa moja tena unamuona amefiatuka huku, vita inaendelea kulamisha fiatuka, yuko huku duniani, anaanza kugeuza tena, anageuza kwa namna ya tofauti na ajabu, kuwabadilisha wanafunzi wote, yale mazombi ambao wana masikio hawana macho, hawana watu ajabu ajabu, wanyama wengine ni wadudu, yaani unamuona ni mtu lakini ni mdudu, anabadilisha, anatengua. Kwa kweli Mfalme Zumaridi amekuja kuipanga dunia.
Ukuta mwanafunzi kwa matatizo ya macho nini?
Chanzo chake ni kule kuzimu. Yaani Mfalme Zumaridi amekuja kupanga. Yaani huu ni mpango, kazi ambao Mungu ameamua kuupanga huku duniani. Alikuwa anawabadilisha wale wanafunzi kwa kasi ya ajabu. Anawabadilisha, anawabadilisha. Huku anapeleka chini. Wa chini wale anawabadilisha, anawatakasa. Zile nafsi anazichukua, anazibeba yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi. Anaziweka kwenye kiganja cha mkono wake. Zingine anaweka hapa kwenye kifua chake. Yaani kwa namna ya ajabu. Hebu tazama dunia nzima, lakini Mfalme Zumaridi yote anaimeza katika kiganja cha mkono wake na katika kifua chake. Nafsi zote, walimu, majengo, kila kitu akavibeba. Baada ya kumaliza kuvibeba, akasema kama jinsi ulivyoona kama jinsi dunia ilivyo katika mikono yangu, ndivyo hata hizi nafsi zilivyo katika mikono yangu. Nitaenda kuwakabidhi watoto wote wanaosoma siku ya Jumapili nafsi zao, ili waweze kuwa huru, waache matukio ya ajabu ajabu, kwani watoto wengi walikuwa na matukio mengi ya ajabu ajabu kutokana sio wao, ni mpango wa shetani. Na mimi Mungu nimekuja kuwakomboa na kuwasaidia walimu, wanafunzi, majengo, yani kuanzia kile nani prep one ile mpaka chuo kikuu, mpaka elimu zote. Mfalme Zumaridi ndiyo kazi aliyoweza kukomboa hizo nafsi. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi alianza kuniambia, unajua ni kwa nini mimi Mungu siku ya Jumapili niliagiza wanafunzi na wazazi wa watoto wanaosoma shule za boarding waweze kuleta kalamu, rula na madaftari, yani vifaa vya shule. Nikamwambia Mfalme Zumaridi sijui. Aliendelea kuniambia kwamba kwani alikuwa ana kusudi kubwa sana, kwani vifaa hivyo wanafunzi wanaovitumia tayari vilishabadilishwa na shetani katika ulimwengu wao na kuwekewa nguvu ya kishetani nyeusi, na vifaa hivyo ni vyeusi sana. Hebu tazama. Alipomaliza kuniambia hivyo, na wakati huo ananiambia hivyo, tulikuwa huku duniani baada ya kuwa ameshakomboa zile nafsi kwa kasi ya ajabu, tuko madhabahu tunaendelea kuomba kutakasa dunia. Aliponiambia hivyo, unajua ni kwa nini niliwaambia wazazi walete hivyo vifaa? Nilikuwa nina kusudi kubwa sana, kwani hivyo vifaa vimefungiwa maagano na shetani. Pale kuna elimu ya kishetani tayari iliyoingia ndani ya vile vifaa, kwani katika elimu lazima kuna ujuzi, na ujuzi ni elimu ya kishetani ndio iliyoweza kutengeneza vile vifaa. Kwa hiyo shetani ni mjanja. Baada ya kuwa ametengeneza hizi elimu huku, aliweka ujuzi ndani ya elimu ile. Baada ya kuweka ule ujuzi, ule ujuzi ukatengeneza vile vifaa. Vile vifaa sasa akaviwekea tena nguvu yake. Ile nguvu inaendelea kutembea juu ya wanafunzi kupitia vile vifaa ambavyo wanakuwa wanavitumia. Baada ya kuwa ameniambia hivyo sasa, Mfalme Zumaridi sasa ndipo alipoanza kuniambia, hebu vitazame hivyo vifaa. Niliviona vilikuwa ni vyeusi sana vile vifaa. Rula, kalamu, madaftari, penseli, yani vifaa vyote ambavyo wanafunzi wanakuwa wanavitumia kule mashuleni. Baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia vifaa hivyo vimebadilishwa, ndipo sasa Mfalme Zumaridi alipoanza kuvitakasa vile vifaa. Alianza kuvunja maagano, maujuzi Kafara zote zilizotolewa kupitia vile vifaa. Yaani watumishi wa Mungu, shetani alikuwa ni mjanja sana. Sasa hivi Mfalme Zumaridi ameshakomboa dunia na anaendelea kuitakasa, hana ujanja wote ule shetani. Kwa hiyo sasa alipotengeneza hii elimu akaweka tena na kaujuzi mle katikati, ili mwanamtu anapopata elimu ile awe na ujuzi, na ule ujuzi ndio watu wanaita professional. Mtu anapoenda umesomea kitu gani, professional gani, kitu fulani, pale pale kwenye ule ujuzi anatengeneza kitu pale pale tena cha kuweza kumkabidhi mwanafunzi ili aweze kukitumia kile kitu, aendelee tena vile vile kumkamata na kumkalia ufahamu wake. Sasa ndipo sasa Mfalme Zumaridi alianza kutakasa vile vifaa ambavyo ni vya wanafunzi ambavyo wanakuwa wanavitumia. Akasema kwamba na kwa asilimia kubwa hata katika mitihani hivi vifaa ambavyo nimeviagiza ndivyo vinavyokuwa vinatumika kwa asilimia kubwa katika mitihani. Nadhani umeviona jinsi vilivyo vyeusi. Ninatakiwa nivitakase, nivioshe, nivisafishe, kwani tayari nimeshakomboa nafsi za wanafunzi. Kwa hiyo hata vifaa wanavyoenda kuvitumia hawatakiwi watumie vifaa ambavyo vina giza na ambavyo vina elimu ya kishetani. Yaani inatakiwa kitu chochote kile mwanafunzi ambacho anaenda kukitumia kisiwe na alama ya shetani hata moja, au visiwe na giza ya shetani hata moja. Na ndiyo maana mimi nimeanzia kwanza kukomboa zile nafsi, alafu nakuja kupiga huu ujuzi ambao ulifanyika katikati ya vifaa ili niendelee kuvitakasa na kuvisafisha na kuvitolea hayo maagano ya kishetani. Mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia kwamba baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliamuru majeshi mengi sana ya kivita, makerubi, vita. Tulianza kuvunja haya yote kwa kubinua. Hivyo vifaa vilikuwa ni vingi sana sana sana. Hebu tathmini makampuni ambayo yanatengeneza vifaa ni mangapi? Kwa hapa tu Tanzania ni mangapi? Sasa piga hesabu ya dunia nzima. Na ndio maana sasa Mfalme Zumaridi anaamuru majeshi. Na sasa wakati wa kupambana pale, majeshi ya kishetani unayaona tayari na yenyewe yameshajipanga pale tayari. Kwa hiyo pale vita inakuwa kati ya watu wa Mfalme Zumaridi na shetani. Sasa tunaanza kunyang'anyana vile vifaa. Shetani anataka huku aendelee kuwavuta watu, kwani kwa sababu ndio yuko katika gereza, lakini bado anaendelea kuwakamata wanadamu, na ndio maana Mfalme Zumaridi anaendelea kupambana. Kwa hiyo sasa pale tena vita ilianza ya ajabu tena, ya ajabu, ya kutisha, yani mnapambana. Mfalme Zumaridi anabadilika kwa maumbo ya ajabu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba mimi ni Mungu, nabadilika kwa kila rangi, siwezi nikawa katika umbo moja. Shetani ni mjinga sana. Na wakati huo na sisi wana maombi tulikuwa katika umbo la mtambo, lakini hapo hapo tena anawabadilisha tena katika, mnaweza mkajibadilisha mkawa kama, yani mnakuwa kama lile eneo. Kwa hiyo shetani hana uwezo tena wa kuwagundua kama nyie ni watu gani. Kwa hiyo mnajibadilisha. Mfalme Zumaridi anawabadilisha, mnakuwa kama lile eneo lile ambalo mnapigania vita. Huku mfalme Zumaridi amewabadilisha, huku vita inaendelea kupigwa. Yaani kunakuwa kuna kinyang'anyiro kikubwa mno kati ya shetani na Mungu. Lakini mwisho wa siku mshindi anabaki kuwa Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi alivikomboa vile vitu vyote. Mfalme Zumaridi akasema kwamba huu ni ushindi wangu, huu ni ushindi wangu, huu ni ushindi wangu. Na hivi vifaa ndivyo ninavyoenda kuwarudishia wanafunzi watakapovileta pale mbele, mimi napoviwekea mikono hapo nakuwa ninavirudisha katika hali yake ya kawaida, na ninakuwa tayari nimevunja maagano na makafara yote yaliyofungwa katika vifaa hivyo. Na mwanafunzi anapoenda kuvitumia kwa imani kabisa, ataniona mimi Mungu, elimu yangu mimi Mungu ninaenda kuiweka katika hivyo vifaa, sio elimu tena ya kishetani. Niliendelea kumshangaa Mfalme Zumaridi kwanza hata kwa vita na kuvitakasa vile vifaa, niendelee kumshangaa kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu na ya kutisha, niendelee kumshangaa Mfalme Zumaridi.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.